Wanawake wote wapite mbele kwa ajili ya kupokea meza ya Bwana. Ushiriki meza ya Bwana tafadhali.
Wanawake wote msogee mbele. Wanawake wote msogee mbele. Mpange mistari kwa ajili ya nafasi ya katikati. Kabo seketere bababo. Ropokoto ya baba baba baba. Jesus. Endelea ukija huko unanena.
Nijaze Roho Mtakatifu,
Shika bosokoto ya rabo sekete.
niweke
Sikete.
karibu na wewe, nirejeshe
Tutengeneze laini za kupita, tengeneza laini za kupita.
furaha ya wokovu.
Tukae kwa mistari, tukae kwa mistari.
Baba, nafsi yangu ya kutamani, sema nijaze leo,
Nijaze Roho Mtakatifu,
Bwana niweke,
niweke karibu nawe,
nirejeshe
nirejeshe
furaha
furaha ya wokovu.
Baba, Baba, oh, oh, oh.
Baba, nafsi yangu ya kutamani,
Oh, nijaze Bwana,
nijaze Roho Mtakatifu,
niweke
niweke karibu nawe,
Baba,
nirejeshe
Bwana,
furaha ya wokovu.
Baba,
Baba, nafsi yangu ya kutamani,
sema nafsi yangu ya kutamani Bwana siku ya leo. Come on, say.
nafsi yangu ya kutamani,
Na roho yangu ya kuonea kiu Bwana Yesu.
roho yangu yaona kiu,
Oh, kama hayala.
kama ayala atamanivyo maji ya mto.
Mwambie Bwana, nafsi yangu,
Baba, nafsi yangu yakutamani,
nafsi yangu Bwana inakutamani. Nahitaji uniimbie tena nafsi ya maombi. Sema tena, nafsi yangu Bwana ya kutamani wewe Bwana, Bwana.
nafsi yangu ya kutamani,
Na roho yangu,
roho yangu yaona kiu,
roho yangu Bwana, roho yangu ya kuonea kiu, natamani nikae pamoja na wewe Bwana, Bwana.
kama ayala atamanivyo maji ya mto.
Kama hayala, Bwana,
Nirejeshe
kilichoibiwa Bwana kirejeshe.
furaha ya wokovu, Baba, nafsi yangu ya kutamani.
Maombi ambayo yamepotea, kiu ya maombi Bwana irejeshe.
Amen. Amen. Wakati huu ni wakati mzuri wa kusogea mbele za Bwana tukitafakari mateso ya Bwana Yesu, kufa na kufufuka kwa Bwana Yesu, ambapo kumeacha alama kubwa sana katikati yetu. Wakati nasubiri tunaogawa kama tumemaliza, kaa katika uwepo wa Bwana, tafakari tukio hili. Tafakari tukio hili. Si kitu cha kawaida, si jambo la mazoea. Maana tukio la msalabani lilikuwa tukio halisi, na alikuwa tukio kama la kuuawa mbwa, lilikuwa tukio la ukombozi. Ninawasubiri nyinyi ambayo tunagawa mwili na vikombe. Endelea kutafakari, endelea kutafakari, maana kwenye eneo hilo ndio eneo la furaha yetu, eneo la mwili, eneo la damu ya Yesu ndio eneo la ukombozi kwa mwanadamu, ndio eneo ambalo tulipata kicheko, tukapata furaha, tukapata amani. Ni eneo ambalo Yesu alidhihirisha upendo wa ndani, ambapo hakuna mtu awezaye kukupenda kama upendo wa Kristo.
Yes.
Endelea kutafakari kazi ya msalaba.
Yes.
Kama tumemaliza kugawa, naomba mawasiliano.
Damu imebubujika ni ya wote wakioga
Wakioga wenye taka usafi wa kweli,
usafi wa kweli, usafi wa kweli,
usafi wa kweli, usafi wa kweli.
wakioga wenye taka,
Wakioga wenye taka usafi wa kweli.
usafi wa kweli. Sema damu, damu, damu
Damu
ya Emmanuel,
imebubujika ya Imanueli.
wakioga
Wakioga wenye taka usafi wa kweli.
wenye taka usafi.
Amen. Labda tu niulize ambaye hajapata kwa upande wa mama, hujapata mwili, hujapata mkate, nyosha tu kidole juu, utafuatwa hapo ulipo upewe. Amen. Basi wote tumepata. Nitasoma neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 11 kuanzia mstari wa 23. Biblia inasema, kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitwaa mkate, Naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ijapo. Basi kila aulaye mkate huo au kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Lakini mtu ajioji mwenyewe, na hivyo aule mkate, kukinywea kikombe. Na maana alaye na kunywa ula kwa kunywa hukumu ya nafsi yake, kwa kutokuupambanua ule mwili. Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi na dhaifu, na watu kadha wa kadha wamelala. Lakini kama tungejipambanua nafsi zetu, tusingehukumiwa. Ila tuhukumiwapo twarudiwa na Bwana, isije ikatupasa adhabu pamoja na dunia. Kwa hiyo ndugu zangu, mkutanikapo mpate kula mgojane. Bwana na alibariki neno hili. Tunaona kabisa kwa habari ya kupata mkate na kupata huu mwili. Biblia inasema tunapofanya jambo hili, maana kubwa ya kufanya jambo hili ni kuitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Na tumeambiwa ni lazima tufanye jambo hili mara kwa mara, na tumetofautiana katika madhehebu, lakini hakuna sheria ya kwamba tufanye kwa mara mbili kwa mwezi, kwa mara moja au kwa mara ngapi. Kadri kuhani anavyotuelekeza, kama tulivyoelekezwa siku 21, bado mbele za Bwana ni vyema. Kwa hiyo tumeambiwa tujioji. Jioji hapo ulipo kwamba unafaa kula huo mkate na kuitangaza mauti hata ajapo Kristo na kunywa hiyo damu. Maana yake ujiangalie maisha yako unavyoishi, na si vyema sana kumfanya mtu ambaye ale mkate na ale na anywe damu ya Yesu kama hajakaa vizuri na Bwana. Tunaelekezwa wachungaji tutengeneze na tuwasaidie kuwatengeneza mioyo yenu ili kwamba muweze kuishi sawasawa na kutumia sawasawa ili kwamba tusihukumiwe. Basi naomba ufuatishe maneno haya. Wewe ambaye umeshika mkate na umeshika damu ya Yesu, uweze kusema nyuma yangu maneno ya kutubu, alafu uende ukatumia mkate huo. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako.
Bwana Yesu, ninakuja mbele zako.
Umesema nijioji, nami najijua namna ninavyoishi katika agano hili.
Umesema nijihoji, nami najijua namna ninavyoishi katika agano hili.
Ninaomba rehema, ninaomba utakaso, ninaomba futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, niandike upya jina langu kwenye kitabu cha uzima pale ninapokwenda tofauti.
Ninaomba rehema, naomba utakaso, naomba futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, niandike upya jina langu kwenye kitabu cha uzima, pale ninapokwenda tofauti.
Ee Bwana Yesu, nisaidie kuishi maisha ya ushindi katika nyakati hizi ya kulisubiri kanisa kuja kunyakuliwa.
Ee Bwana Yesu, nisaidie kuishi maisha ya ushindi katika nyakati hizi na kuisubiri kanisa kuja kunyakuliwa.
Asante Bwana Yesu kwa kunisamehe.
Asante Bwana Yesu kwa kunisamehe.
Amen.
Amen.
Nitasoma tena maneno haya. Biblia inasema, kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa ninyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitoa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Basi chukua mkate, tumia mkate sasa, tumia mkate tu.
Amen. Endelea kutafakari mwili wa Kristo jinsi alivyosulubika kwa ajili yako. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Haya, chukua kikombe sasa, damu ya mwana kondoo. Tumia damu hiyo. Endelea kumshukuru Mungu. Endelea kumwambia Bwana akusaidie kuishi maisha ya ushindi. Sema na Bwana, sema na Bwana wakati huu. Magonjwa yakashindwe ndani yangu kupitia damu hii, nikashinde dhambi kupitia mkate huu na damu hii. Bwana nisaidie maisha ya furaha. Mungu nisaidie kuishi maisha yenye nguvu, maisha yenye uweza. Bwana nisaidie kuishi maisha ya mamlaka. Tumefundishwa habari ya mamlaka. Bwana, mamlaka hii inapatikana ndani ya damu ya mwana kondoo. Mwambie Bwana ninakuhitaji. Mwambie Bwana ninakuhitaji. Ninaomba Bwana uishe ndani yangu, uisha mwili wangu, maana imeandikwa ikiwa roho yule anaishi ndani yenu, oh, ataiuisha hata miili yenu iliyo katika hali ya kufa. Mwambie Bwana uisha vitu vyangu vilivyo katika hali ya kufa kupitia meza ya Bwana hii. Mungu uliye hai, ukanisaidie, ukanitetee, ukanishindie. Nipe nguvu ya kufanikisha, nipe nguvu ya kumiliki, nipe nguvu ya kuendelea mbele, nipe nguvu ya kutawala. Bwana nisaidie. Endelea kusema na Bwana, endelea kuhitaji msaada kwa Bwana, endelea kuhitaji nguvu za Bwana, endelea kusema na Mungu. Baba, asante kwa ajili ya kanisa lako, maana nguvu ya Bwana, mamlaka yako Bwana inakwenda kusimama na watoto wako wa kike hawa Bwana, watakapokwenda mashambani, watakapokwenda katika biashara, katika tenda mbalimbali, watakapokwenda hata makazini, Bwana wape kutawala, wape kumiliki, wape kushinda katikati ya maadui zao, katika jina la Yesu. Tunakataa roho ya hofu, roho ya mashaka, roho ya wasiwasi. Shetani achia, achia miili yetu, achia tumbo la mwanamke huyu, achia watoto wake katika jina la Yesu. Toka, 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 toka! Nguvu za giza, nguvu za uchawi, nguvu za ushirikina, mapepo yote, majini yote, toka! Kapa, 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 toka! Lopokotali makata, toka! Liapokotali mana, toka! Kapala bakato, toka! Roho ya hofu, toka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunatangaza ushindi, tunatangaza nguvu ya Bwana, tunatangaza uwezo wa Bwana, tunatangaza mamlaka ya Bwana katika jina la Yesu. Toka, toka! Kola makata yakapaka sekeli ya bobobo. Bwana wape kumiliki watu wao Bwana, wape kutawala watu wao Bwana. Sakalia makato ikora makatalia mama mama laba katalia mama mama. Amani yako ikatawale juu ya kina mama hawa popote watakapokwenda, amani yako ikatawale Bwana. Wape kumiliki fedha na dhahabu na kila kinachotamaniwa na mataifa, wape kukishika. Bwana, kazi za mikono yao zikapanuke Bwana, ukapanue mipaka yao katika jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Bwana wasaidie, Bwana wamilikishe katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Amen. Unaweza ukarudi sasa katika kiti chako, endelea kuomba.
Amen.
Wakati utakapokwenda kukaa kwenye kiti chako, endelea kuomba. Mwambie Bwana aendelee kukupa mamlaka, aendelee kuvuvia mamlaka mpya ndani yako.